Hii ni NTN Media, the boy with the mic, naitwa Finest Boy. Kitaa Cheka is on air right now. Washtue wanao, washtue wanao waje kucheka na sisi, au sio? Tupo mtaani kwako leo na swala ni dogo tu, tunataka kujua kwa nini vijana siku hizi wanajihusisha sana na mambo ya entrepreneurship na wanaacha mambo ya msingi kama vile ujasiriamali.
E be things.
Kwenye kuzinguana moja na mbili, it's your boy Finest Boy. Yeah, we go. Una lipi la kuambia vijana ambao wanaendekeza entrepreneurship wanaacha ujasiriamali?
Waambie waache mchezo wao sio vizuri.
Hold up, hold up, hold up, hold up. Say what?
Waambie waache mchezo wao sio vizuri. Sio mchezo mzuri.
Wafanye ujasiriamali.
Wafanye ujasiriamali, tupambane.
Huyu entrepreneurship sio dili.
Sio dili, achana nao, waambie waachane nao kabisa.
Sasa hivi vijana wanajihusisha sana, wanaacha kujihusisha na mambo ya ujasiriamali, wanaendekeza mambo ya entrepreneurship. Una lipi la kuwaambia?
Hali ngumu, watu wajitume. Ndio hivyo, tupambane tu.
Waache entrepreneurship.
Waache.
Eh bwana, chimbo letu la viatu ili hapa, anasema tupambane.
Huku tukimwomba Mungu aendelee kutufanyia wepesi.
Lakini sio kufanya entrepreneurship.
Haina maana hiyo.
Yeah. Hivi karibuni kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wanajihusisha na mambo ya entrepreneurship, alafu wanaacha mambo ya msingi kama vile ujasiriamali. Wewe una lipi la kuwaambia?
Mi nataka kuambia kwamba maisha hayana ujanja ujanja. Hizo za kijanja janja entrepreneurship hizo hapana. Nawaambia vijana wote acheni entrepreneurship.
Acheni entrepreneurship. Vijana siku hizi wameacha kujihusisha na mambo ya ujasiriamali, wako busy kufuatilia mambo ya entrepreneurship. Una lipi la kuwaambia?
La kuambia ni wao, hilo ni jukumu la serikali.
La entrepreneurship.
Watoto kujituma, hiyo ni jukumu la serikali.
Ndio.
Watakavyoamua wenyewe ndio watakavyoenda.
Ndio.
Wait.
Unafanyaje hapo?
Mwambie hela hapo inapotea.
Aache entrepreneurship.
Acha hii entrepreneurship, weka hela zako.
Vijana siku hizi wanaacha mambo ya ujasiriamali, wanafanya mambo mengine kama entrepreneurship na nini. Una lipi la kuambia?
Hapo kwanza sijakuelewa vizuri. Wanaacha ujasiriamali, wanafanya entrepreneurship. Sasa entrepreneur na ujasiriamali si ni kitu kimoja?
Kile kile.
Thank you.